Mwanamke ambaye ni mkazi wa jimbo la Kakamega nchini Kenya amejinyonga hadi kufariki muda mfupi baada ya kupoteza fedha kiasi cha shilingi 1,260,000 za Tanzania sawa na shilingi 60,000 za Kenya kwenye mchezo wa kamari maarufu kama betting. Mwili wa mwanamke huyo ambaye ni mfanyabiashara mdogo umekutwa ukining'inia ndani ya duka lake lililopo eneo la Kambiri, jimbo la Kakamega nchini humo jana Jumanne Oktoba mosi 2024. Kiongozi wa eneo la Kambiri lililopo duka hilo la marehemu amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, huku mmoja wa wateja wake ambao walihudumiwa na marehemu muda mfupi kabla ya kukutwa amejinyonga amesema alikuwa anaonekana asiye na utulivu kichwani mwake. Namnukuu, "Nilienda dukani kwake, mwanzoni alionekana yuko sawa, tulikuwa na mazungumzo mazuri, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tukizungumza alianza kubadilika hadi nilipoondoka na baadaye nikaja kuambiwa kwamba amejinyonga," amesema mteja huyo, mwisho wa kunukuu. Shuhuda mwingine amesema mwanamama huyo amekuwa akijihusisha na kamari kwa muda mrefu sasa, huku akishuhudia kuwa alikuwa akitumia simu yake kuweka mikeka hiyo. Shuhuda huyo amesema kupitia utaratibu huo wa kuweka mikeka, mwanamke huyo alipoteza kiasi cha shilingi za Kikenya shilingi 60,000 ambazo ni zaidi ya shilingi 1,200,000 za Kitanzania kwa pesa taslim. Kiongozi wa eneo ulipotokea msiba huo amewataka wananchi kutokaa kimya wanapopitia changamoto, badala yake washirikishe ndugu jamaa na marafiki, huku mwili wa mwanamke huyo ukichukuliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika jimbo hilo. Ikumbukwe ni tukio la pili tangu lilipotokea tukio la mwalimu wa sekondari wa wavulana wa Nyamira nchini humo Kevin Omwega ambaye mwili wake ulikutwa amefariki kwa kujinyonga nyumbani kwake Alhamisi ya Juni 7 mwaka huu, huku ikidaiwa kuwa alipoteza kiasi cha shilingi za Kikenya 50,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 1 kwenye kamari maarufu kama Aviator ama Kindege. Msaidizi wa chifu wa eneo hilo John Manyara alithibitisha kifo cha mwalimu huyo wa masomo ya kemia na hisabati. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.